Kila panapokucha lazima kuna taarifa ambayo itawaacha watu wakistaajabu kile ambacho kimeripotiwa kutokea. Na kwa leo hii hapa story kubwa mtandaoni ni kuhusiana na mwanamama ambaye yeye ameweza kujifungua mkono wa mamba pamoja na mjusi. Hii imekaaje? Kupitia Msasa Online leo hii tumeweza kukuripotia tukio zima ambalo limeweza kujiri huko mkoani Mbeya. Unaambiwa kwamba aliachana na bwana Sumbawanga na kuolewa na mwanaume mwingine, ajifungua mkono wa mamba pamoja na mjusi. Imekuwaje hii? Story nzima ni kwamba kutoka huko mkoani Mbeya kuna tukio la kustaajabisha baada ya Maria Mwakila aliyekadiriwa kuwa na umri wa miaka 26, mkazi wa kitongoji cha Mbiaso, kijiji cha Mpunguti, kata ya Ikama, wilayani Kyela huko mkoani Mbeya, anajikuta katika wakati mgumu baada ya kutokwa na mjusi sehemu za siri alipokwenda kujisaidia haja ndogo. Sasa story haijaishia hapo. Unaambiwa kwamba wiki tatu zilizopita binti huyo aliripotiwa kujifungua mkono wa mamba na kuzua taharuki kwa wakazi wa eneo hilo hapo. Ilidaiwa kuwa alikuwa na ujauzito wa miezi 3 na alitibiwa katika hospitali ya wilaya ya Kyela baada ya kukumbana na mkasa huo. Siku 18 baada ya kupata matibabu hayo, jana majira ya saa 2 asubuhi alipokwenda kujisaidia haja ndogo, alidai ulitoka mjusi ukiwa na kucha mkiani. Kwa mujibu wa gazeti la Nipashe, amezungumza kwamba baada ya kumaliza kikao cha machifu, mume wake Lugano Sindalama alisema waliuona Oktoba mwaka jana baada ya kuwa ameachana na mwanaume aliyekuwa naye wilayani Sumbawanga. Sasa watu wengi wameweza kuhusianisha suala hili hapa na masuala ya kishirikina, ya kwamba huenda bwana kukawa kuna mambo ambayo yapo nyuma ya pazia yanayotendeka kwa nguvu ambazo sio za kawaida, ambazo zimepelekea mwanamama huyo hapa aweze kujifungua vitu vya namna hiyo hapo. Japokuwa haijathibitika ya kwamba huenda kweli ikawa ni ushirikina, hizo ni tetesi tu, lakini pia ni maneno ya wale watu ambao wanapitia taarifa hii hapo. Ni maoni ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia mkasa huu hapo tangu hapo ambapo aliripotiwa kujifungua mkono wa mamba. Sasa kwa wewe ambaye unatazama na umesikiliza vizuri ripoti hii hapa, tupe maono yako. Unadhani ya kwamba hii kesi, mkasa huu hapa ambao umemkuta mwanamama huyu, ni kweli una masuala ya kishirikina kwa sababu ya kuna vitu tofauti ambavyo vimekuwa na mkanganyiko na ni ngumu kwa mwanadamu wa kawaida kuweza kujifungua vitu hivyo, ama unadhani tu ni suala la kimaumbile? Toa maoni yako hapo na uache comment kupitia Facebook kama unatazama, lakini pia kama unatazama kupitia YouTube sio vibaya ukisubscribe kama haujasubscribe na uturn on notification button, ili tu pindi ambapo tutaupload taarifa yoyote kwenye channel hii hapa utapata kujuza kwamba tayari sasa tumekuwekea kitu uje kukitazama. Jina langu ni Nasri Tanzania, mpaka wakati mwingine, sasa kisasa zaidi.